Ebana, sisi tulianza kuzungumza tangu pale kundi A lilipotajwa kutoka kwa shirikisho la mpira barani Afrika. Tunazungumzia CAF kutokea makao makuu ya shirikisho hilo pale nchini Misri. Walitangaza kundi A la Young Africans ambalo lilikuwa lina timu kama zifuatazo. Ilikuwa ni Al Hilal Omdurman, TP Englebert Mazembe, Young Africans pamoja na MC Alger. Navyozungumza nawe hivi sasa ni kuwa Young Africans pamoja na TP Englebert Mazembe sio miongoni mwa vile vilabu ambavyo vimepita. Inaweza ikawa ni maswali ambayo wengi wanajiuliza, imekuwaje kwa Young Africans kuishia hatua hii ya makundi ambayo dhima yao dhamira ilikuwa ni kufika hatua ya robo finali. Imekuwa vipi? Tulizungumza mengi sana na Sefu Mipapa, Sefu Simba kutokea mji mtukufu, mbali na yeye kuwa katika mji huu wa Dar es Salaam. Tumerudi tena kwake kutamani kusikia wapi hasa Young Africans wamekwama kwa msimu huu kuvuka kwenda hatua ya robo finali, huku wakiwa wamejinadi kwa maneno mengi kupitia mashabiki wao kuwa wanahitaji hatua ya nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Imekuwa vipi? Mbona mambo yamezidi kuwa magumu kulikoni? Seifu Simba, Seifu Mipapa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Jafeti, wa alaikum salam. Kwanza tumshukuru Mungu Jafeti kwa pumzi, jambo la msingi sana, maana wako miongoni mwetu leo wanaitafuta hii hawana, na wako mashabiki wa watani saizi wengine wamezimia, najua tabia hizo zipo, na wapo ambao wako dhaifu kabisa. Kubwa kuombea dua, kwa sababu haya ndio matokeo ya mpira na ndio ukatili wa mpira.
Mbona kama leo salamu kaka umeitikia kwa yani hali fulani ya kishindo kikubwa sana kaka. Yani umenifanya mpaka ninyamaze kwanza, maana nilikuwa nataka nipachikie jambo hapo nikaona ngoja kwanza ninyamaze.
Ndio tabia ya watu wenye maarifa duniani Jafeti. Watu wenye maarifa, mpinzani wake anapopata changamoto na tabu yeye huwa anapata furaha kubwa sana Jafeti.
Kwa hiyo
Na Jafeti, unapokanya mtoto katika maisha, unapokanya mtoto ukamwambia acha acha acha, lengo lako wewe asikutwe na mambo mabaya. Sasa mtoto amekuwa shujaa, anasema mimi nimekuwa na hivi, nimefanya na nini. Kuna siku mwanao mwenyewe akikutana na vibao viwili vitakatifu vya kumfundisha, unafurahi, unasema alau watakuwa wamenifundishia sasa, ili kile nilichokuwa namueleza itakuwa kimetimia.
Sita.
Jafeti, mimi naachaje kufurahi? Jafeti, mimi Yanga ikipata matatizo nafurahi sana.
Kwa tafsiri yake ni kwamba asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Jafeti, watu hawataki kujikumbusha. Yanga wamekuwa wana tofauti na kundi la majangala. Nitakukumbusha Jafeti, kwa sababu ulimwengu huu tunahifadhi vitu vingi ili vikitokea tuseme.
Seifu, tumegusia kundi A, na kama nilivyoanza hapo awali kwenye ufunguzi nimegusia kundi lao, na wao walifurahia zaidi kupangwa kwenye kundi A likiwa na timu ambazo waliamini kabisa wanaweza kuzimudu. Wapi ambapo unadhani ugumu umekuwa kwenye kundi lao?
Jafeti, kwanza mimi ninachofahamu katika mashindano ya klabu bingwa Yanga walitakiwa waige kwa Simba, na kipindi chote ambacho Simba tumequalify kucheza hatua ya robo finali, Jafeti, hatukuwahi kukaa chini tukashangilia kundi, hatukuwahi. Na kuna nyakati tulipata makundi ambayo ndani yake ulikuwa unatazama zaidi ya timu tatu ni underdog kwa Simba, kwa maana ya klabu ile mnaita nini, club rankings, sio kwa Kiingereza.
Club rank.
Lugha zenu hizo mimi siziwezi Jafeti.
Rank hizo wanaziita wenyewe.
Ni viwango vile, nitumie lugha yangu ninayoweza.
Vyo.
Ukitazama viwango vile vya barani Afrika unaiona Simba imezidi hivyo vilabu, lakini Jafeti hatukuwahi kukaa kushangilia kwa sababu tulithamini gozi la ng'ombe. Jafeti, kama ngozi ile ingekuwa sio ya ng'ombe, ni ya miongoni mwa wachezaji wetu, tungesema tutaitumikisha tunapotaka. Ngozi ni ya ng'ombe Jafeti, aliyechinjwa hatujui alipochinjwa ikaandaliwa mpaka ukaja kutengenezwa mpira. Maana yake kanuni ya mpira na asili mwenyewe hayo. Baada yake wakasimama kushangilia. Jafeti, fani kama si yako utaiharibu. Hiyo ndio kanuni.
So dakta.
Yanga wanaharibu fani ya mpira kwa sababu si yao, fani yao ni siasa, na wakitumia wasaa katika siasa watafanya vitu vingi. Kwa hiyo Jafeti, wakalisani kundi, tunaanza huko, tunakwenda kuwakumbusha, kuonyesha si watu wa mpira.
Tena wakasanifu kundi ambalo wakasahau kabisa. Jafet, kabla hujatukana mtu mwingine, jitazame ulipo. Tazama adui unakabiliana naye. Jafet, katika uwekezaji mimi na uhakika wa 90% Yanga katika timu walizokutana nazo hana hata timu moja anaisikia katika uwekezaji. Jafet, mpira katika uwekezaji unathaminika katika aina ya wachezaji na viwango vya wachezaji.
Sahihi.
Jafet, tuje katika mpira kwa haki kabisa. Jafet, Yanga walifanikiwa kufika hatua ambayo wakaanza eti tunatafuta pointi 3 ili tusogee. Walipora pointi kutoka kwa TP Englebert Mazembe. Jafet, pointi 4. Mimi mechi Al Hilal ya Mdumani na Yanga, Jafet, siwezi kuita mechi, ni ujangala tu, vilikuwa vichekesho fulani. Lakini utaona walifanikiwa kupata pointi kwa TP Mazembe ambayo nakiri kuwa uwekezaji wao Mazembe ni mkubwa, lakini disaster iliwakuta Mazembe hamna mtu asiyejua. Sasa kwa haya majanga waliopitia Mazembe, wewe umekuja ukatwambia, yani umeona watu wote ni underdog, umekuja kupata pointi kwa mtu ambaye alikuwa dhaifu hali. Yani mimi nathubutu kusema hivyo kwa sababu amegawa pointi nyingi, na hata mechi ya leo Mazembe amefanikiwa kushinda sio sana goli 4. Lakini ukitazama Amdumani aliona tafsiri sahihi ya mechi inayofuata kwamba mimi nimeongoza kundi na nitaendelea kuongoza kundi. Na bahati mbaya sikufuatilia hiyo lineup ya Mazembe, mimi nilidili sana na kutazama mechi ya Yanga. Ndio Jafet, ipi lawama yangu katika mpira? End the day na wao sijui siku za mbeleni niseme ndio sawa sawa hapo. Nikikosea wewe utaniambia, mimi lugha hiyo sio yangu, najipendekeza tu.
Hiyo ni lugha ya kuchomekea.
Hiyo Sawa, siku za mbeleni bwana Jafet, siku za mbeleni waanze kujifunza kupitia na wenye kufahamu mpira, kwa sababu ujinga ambao umefanywa, si tu siri, ujinga ambao umefanywa na viongozi na dharau zilizofanywa, Yanga hawana mchezaji ambaye anaweza kutumia mguu wake akahukumu mechi akaisaidia. Kwa mfano, nisikilize Jafet, wakati yupo Feston Kalala Mayele Yanga, wakati yupo Juma Abduli Yanga, wakati wapo Juma Shabani mnamuita Juma Shabani, bwana we, hawa majina yao pia magumu.
Nakusikiliza. Di Juma Shabani.
Wakati wapo kina Juma Shabani Yanga Jafet, wakati wapo kina Bangala Jafet, watu hawa walikuwa wabunifu. Kulia kulikuwa na beki mmoja anaitwa Lomalisa Mutambala. Jafet, mtu ana fainali ya kombe la Afrika, mtu ana taji ya Afrika.
Waziri wa maji huyo.
Kuna makombe mawili, kuna watoto tutawafundisha kuna siku eti wanaamini Afrika ina kombe moja. Kuna siku tupe vipindi tuwafundishe, umeelewa? Mtu anaposikia shirikisho anajua watu wameshirikishwa. Shirikisho ni lile ile kafu yenyewe ndio inaitwa shirikisho, ndio federation hiyo.
Okay.
Tutakuja kufundisha siku nyingine, maana Yanga hata shirikisho hawajui, yaani wanajua shirikisho kuna kikombe.
Hiyo tutaiandalia darasa lake hiyo.
Na
Tutaiandalia darasa lake hiyo.
tunapaswa kuwafundisha wajue kuwa shirikisho sio kikombe. Shirikisho unataja ile kafu yenyewe ndio linaitwa shirikisho kama ilivyo TFF.
Shirikisho.
Sasa tutawapa siku elimu hiyo kwa sababu maskini hawa wanaturudi katika msingi wetu.
Okay.
Kwa hiyo walianza kuunajisi mpira pale tu makundi yalipopangwa. Haki tena ya kuendelea mbele ilikosekana kwa sababu walikuwa hawana adabu katika mpira. Alafu pili, hivi Jafet, timu kama Al Ahly inapangwa katika kundi, hawakai wakapiga makofi. Ushawahi kuona Al Ahly wanapiga makofi?
Sijawahi ona shangwe lao, sijawahi ona.
Wewe unajifunza kwa nani ujangala wako? Kwa kupangiwa kundi ukapiga makofi, hatima yake umedhalilisha taifa. Hivi leo ukiulizwa hapo fainali ni nyepesi, unajibu nini?
Sasa Seifu,
Yaani kuulizwa naam
mimi naendelea kusalia na maswali na maswali yangu yanakuwa ni mengi kichwani kwa kadri ambavyo mazungumzo yetu yanakwenda au mahojiano yetu yanavyokwenda. Tuliwahi kuzungumza nyuma huko, na kama kuna wafuatiliaji wazuri watakuwa wamefuatilia, uliwahi kudiriki kutamka kwa kinywa chako kwamba Young Africans jicho lao la usajili lipo Simba Sports, na mimi nikatamani kuja kuuliza hili swala.
Ndio.
Mchezaji kama Kennedy Musonda ni mmoja ya mchezaji ambaye alikuja lakini alibebwa na ubora wa Fiston Kalala Mayele katika eneo lake na hakuonesha madhaifu ya aina hiyo kama ambavyo yanaonekana kwa hivi sasa. Si mchezaji anayepata sana nafasi pindi mwalimu anapopanga kikosi chake, lakini anapopata nafasi haonyeshi kile ambacho wanayanga wanakihitaji kutoka kwake. Unamzungumziaje mchezaji wa aina hiyo, lakini karba ya wale ambao wapo eneo lile la mbele, Hivi sasa ni kwamba wamekosa ubunifu ama ni nini hasa ambacho ulikiona leo kimekosekana kwenye mchezo na kipi ambacho kimeigharimu hasa timu kushindwa kupita hatua ya robo fainali, achilia mbali kuchekelea kundi ambalo walikuwa wamepangiwa?
Jafet, tukirudi katika mpira wenyewe sasa, Yanga hawana ubunifu, ndio kilichowagharimu Yanga mpaka hapa walipo. Yanga sio wabunifu, wanacheza mechi kihamasa. Kwa nini nasema sio wabunifu? Ili uone ambacho kitu nakizungumza. Timu inapokuwa na ubunifu huwa inafanya tabia moja katika uwanja. Wakati imezuiliwa milango yote kupita, huwa inatengeneza mazingira ya kufungua milango kwanza. Kuna timu Jafet unaweza kucheza nao, wao mfumo wao wanajaza watu wengi, yani wanakati wanakaba wako nyuma ya mpira, wanahakikisha eneo la 18 yao, zoni ya 18 kunaishi watu wanne, yani wakati wanashambulia ni lazima wawepo. Malengo ya kuweka watu wanne, wao wanakuwa wanaamini hiki mipira yote itakayopigwa kumwelekea golikipa wao ikitemwa, wao watakuwa wengi katika kuwini kuiondoa mipira.
Mpira.
Ukikutana na timu ya namna hii, ubunifu unatakiwa uwepo hapa. Ni lazima uwe na striker ambaye mipira inapodondoka pamoja kuwa inaondolewa, lakini inaondolewa katika asilimia 40 60 anakaribia kuwini mpira. Maana yake unawachanganya hawa watu. Hiyo moja. Lakini mipira ya leo Jafet, duniani katika mipira ya modern, wing ndo watu pekee wanaoweza kurahisisha timu kufunga. Yanga haina hata wing mmoja ambaye ni hatari, hayupo. Hiyo tuende mbele.
Yani no, kabla hujaenda mbele, naomba niulize kwa niaba ya wasikilizaji.
Nimezungumzia system. Naam. Ndio. Ndio.
Unaposema Young Africans haina winga hatari, unakuwa umekusudia nini kwa wale ambao wamewekwa kwenye mchezo husika kwamba hazikuwa ni namba zao, au lipi unalokusudia timu nzima haina winga hatari?
Ukizungumzia wing kwa maana ya wing wazungumzie katika nafasi mbili Jafet. Nafasi ya kwanza nikizungumzia wing wakati timu ina mpira inashambulia, nazungumzia beki wa kulia na kushoto.
Na kushoto.
Ndio, tutaelewana hapo, watu wote duniani wanajua haihitaji nguvu sana. Lakini ukitafuta magoli ya Yanga ambayo yamefungwa, hawa watu hawajashiriki kwa 90%. Yanga kuwapatia magoli kupitia miguu yao. Kuanza kwa yule Boka anayekimbia mpaka nje ya uwanja, kuja na kwa huyu nani huyu Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari.
Angalau unaweza ukapata uthamani kidogo wanapokuwa yao yao kwa si angalau. Lakini naye sio kwa asilimia hata 60 ya kusema ana mipira ambayo inaweza kuleta hatari. Badala yake inalazimika midfield ya Yanga kupitia Mudathir Yahya Abbas, kupitia huyu aliyebemendwa, huyu mtu mzima amebemendwa ukubwani, nani huyu?
Pacome Stefan Kiazizi.
Azizi Ali. Kupitia Azizi Ali, umenielewa bwana? Kupitia kiungo mkabaji, maana naye huwa anasogea kupiga mipira mwisho. Naona kuna mpira mmoja alipiga kama uwe na madhara, kiungo ambaye akimbii kwa sasa, Khalid Aucho anakuja aliposimama hapo hapo. Hao ndo wanalazimika kuwa wabunifu kwa muda mwingi, lakini mpira ni wa modern, unataka mawing wasaidie klabu kufanya midfield wengi watengeneze hatari, lakini mawing wanasubiri midfield ndio wafanye hatari. Umenielewa vizuri? Wakati huo hakuna mtu mbunifu. Na nini na Jafet, tafuta klipu za Fiston Kalala Mayele, tafuta klipu. Yaani yule jamani nabii katika mpira. Yule jamaa alikuwa mbunifu na magoli mengi ya Fiston Kalala Mayele alikuwa anakuja kuchukua mpira ndani, aliyafunga akiwa na kasi anakimbia. Ule ndio ubunifu, maana yake njia zikifungwa anachofanya anarudi kama kiungo, anategemea spidi na akili yake katika kulenga lango na kufunga. Hakuna mtu wa namna hiyo. Unapomzungumza Musonda ana tofauti na yule Mzize, wanafanana tu, yani wanakimbia hata wanachokimbia hawakijui, hata kukaa katika target hawawezi. Ndio maana ni tofauti ya vikombe. Matukio ambayo Simba wanakufunga sasa, wao hawawezi kupeleka mpira wavuni, labda iwe mechi ya kimpango au mpira ulibutuliwa mbali kwenda langoni. Kilichowagharimu Yanga, kwanza hawana wing hatari, kwanza hawana kuanzia wakiwa na mpira, kwa maana ya hawa mabeki wawili wanaipanda kama winga, Na wakiwa hawana mpira kwa maana mipira ya kustukiza. Nikukumbushe tukio. Unasema mtu kama Aziz Ali, yani wewe unategemewa katika klabu, klabu inataka pointi 3. Unapiga tachi moja kutoka kwa beki namba 4, sijui kama ilikuwa sawa sawa aliyekuja kumkaba. Unamtoka, umebaki wewe na golikipa na lango. Kipa amekufungia mlango katika zoni yote ya juu. Maeneo pekee mchezaji mwenye akili huwa anapitisha mpira chini. Ukitegemea mpira upige tobo au abutue aingize. Haina tofauti na goli aliyofunga juzi mwanamume alionyoa upala kwa sasa. Mchezaji mmoja wa Simba namba 9, nadhani utakuwa unamjua.
Amenyoa upala kumbe.
Amenyoa upala. Sio yule mwanamume wa kazi yule Mukwala.
Ateba.
Nazungumza Leonel Ateba. Leonel Ateba goli anawasawazishia Simba. Unafanana na mpira alopata Stephane Aziz Ki tena. Leonel Ateba ametemewa na adui akiwa hapo hapo, manake akafanya uharaka wa kupeleka mpira katika lango. Aziz Ali alitakiwa kufanya hiko hiko tena. Aziz Ali alikuwa wazi kwa sababu beki hakuwa anamfikia, lakini kwa sababu sio mbunifu, ni mtu anategemea kubutua tu mpira uende langoni, akambabatiza golikipa, mpira ukafanyaje?
Ukaenda nje.
Umenielewa sijui? Humo ndipo nilipo, ndipo tunapowashauri kila mara, tukawaambia kwamba jamani, katika hili nyinyi mmekwamia hapa kwa sababu uwezo wenu ndio unaishia hapa. Katika hili tuachieni wenyewe kwa sababu ndio tuna haki ya kutoka hapa kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo Jafet, katika Yanga siwezi kumung'unya maneno, nilisema Yanga hawana uwezo wa kusajili kwa sababu kwanza maskini hawana kitu. Hawana kitu kwa sababu hawana uwezo wa kumlipa chief scout. Chief scout Kiswahili chake sijui nini. Jafet, tutanisaidia, nimetaja kwa lugha hiyo kwa sababu Kiswahili sijui, nasikia watu wanatamka. Umeelewa vizuri? Hawana uwezo wa kuwa na scout. Timu haina scout brother. Timu inachofanya inasubiria Simba wanataka kumsajili nani. Ndio maana tumetoa ushauri mara kadhaa. Watu subiri, kuna wachezaji tutawatema kama tutaamua kutema, au waandike barua ya mkopo wasione noma. Tunao watu tunaweza tukawapa wakafanya kazi. Jafeti, tumejipanga, tuko vizuri. Yani sisi cha kufanya tunawaonea huruma, yani tunawaambia kuwa robo fainali ni ngumu, wanatafuta miujiza. Kwa nini? Jafeti, mwaka jana hata robo fainali ya Yanga inavioja. Maneno haya anayasema kwa sababu nimesikia baadhi ya watu walikuwa wanaropoka. Yaani watu eti mtu anaropoka. Sisi tumetoka tu, tulipotoka huko tukaingia hatua robo fainali kwa sababu hatujatoka miaka 20. Jafeti, acha tuwajibu. Robo fainali ya mwaka jana ya Yanga, kama CAF wangeshiriki kwa 90% kutafuta haki, Yanga alikuwa na haki ya kwenda hatua ya robo fainali. Yaani alikuwa anatakiwa awe Jangala tu ndo mchezo wake.
Yaani Wewe uliona nini ambacho kilikuwa kina makando ndo hayo ya kuwazuia wao wasipite kwenda hatua ya robo finali?
Kwa nini? Mechi ya CR Belouizdad na Yanga, mtaalamu wa viungo wa Belouizdad alithubutu kusema niko tayari lolote litokee, hawa jamaa kuna kitu wanachotumia. Hata Real Madrid duniani hawana uwezo wa kucheza dakika 90 wakakimbia dakika zote 90, hapo wana nguvu vile vile. Ni makando kando tu hayo ninayokuambia ambayo yalifanyika ndio yaliwapeleka. Hawana uwezo team, the team Jafet, the team Yanga kuqualify robo finali ni miujiza, na nilisema Jafet maneno haya nikiwa Buguruni, narudia nikiwa niko Tanga, tofauti ya maeneo. The team Yanga hawana uwezo wa kuqualify kwenda robo finali ni miujiza.
Yawezekana unaweza ukayapa nguvu ya kusema kwamba yametimia. Sitaki kuweka katika unabii, lakini ni sehemu ya mazungumzo kwa kile ambacho wewe ulikuwa umekitazama hapo awali. Lakini inatosha kusema kwamba Simba ninyi mmekamilika katika kila idara na mnaweza mkafikia malengo ambayo wewe uliyazungumza pia, ulikuwa miongoni. Sitaki kusema ni malengo ya klabu, lakini miongoni mwa vitu ambavyo unaviwaza ni kutoa kombe la shirikisho barani Afrika, na unaiona Simba ndo miongoni mwa klabu pekee ambayo inaweza kufanya hivyo. Ni kwamba Simba mmekamilika kwa idara zote hivi sasa, umadhubuti upo kwa asilimia 100.
Jafet, ili ushinde kombe lolote kubwa ambalo na nyumbani na ugenini, ni lazima uwe unashinda mechi hizo. Sasa nikuulize wewe Jafet, ili isiwe ramli. Simba hajamfunga mtu ugenini?
Amemfunga CS Sfaxien Tunisia.
Haijalishi, maana yake ni miongoni mwa watu walikuwa washindani, au tuanze kujadili mpira kama Yanga kuna mshindani mdogo na mkubwa.
Walikuwa ni washindani.
Ili ushinde kombe lolote kubwa ambalo na nyumbani na ugenini, ni lazima uwe unashinda mechi hizo. Sasa nikuulize wewe Jafet, ili isiwe ramli. Simba hajamfunga mtu ugenini?
Amemfunga CS Sfaxien Tunisia.
Haijalishi, maana yake ni miongoni mwa watu walikuwa washindani, au tuanze kujadili mpira kama Yanga kuna mshindani mdogo na mkubwa.
Walikuwa ni washindani ndo maana wakawepo katika michuano.
Yes. Hii inaonyesha picha ya utayari wa Simba katika kukabiliana na kombe. Inaonyesha picha ya mpango mkakati wa Simba katika kukabiliana na kombe Jafet. Mengine yakitokea ni sehemu ya bahati mbaya. Kwanza, onyesha dhamira na nia. Mwalimu wa Simba anasema wachezaji wangu hawakati tamaa, wanajituma mwanzo mwisho. Lakini wenzetu wana wachezaji ilipofika dakika ya 90, Jafet, umeangalia mpira, mtu anakimbia kama bata, hana uhakika na anachokifanya.
Nimeuona
Jafet, nikiwarudia hao hao kabla ya kuwazungumzia Simba, Jafet, kuna siku wawe na adabu. Unakwenda kucheza na mtu amefunga goli 4, amefungwa 2, amecheza mechi 5, unaona wapi pa kumfungia? Yaani unapewa maiki unaimba tarabu uwanjani, angefungwa na watu wengine hizo goli zenyewe alizofungwa wamefunga Al Hilal ya Mduma ni kwa miujiza Jafet, sio kweli, hawakufunga tactically, magoli tu kwamba tumebutua butua na ikatokezea.
Uwanjani kaka.
Hao watu unawafungaje? Hujapima. Anapewa mwalimu wao plate, anasema tunakwenda kupata matokeo katika mechi kwa sababu tumepima Yanga hawana uwezo wa kupata matokeo. Mpe maiki yule mwalimu, muulize Simba kama atatarajia matokeo. Jafet, mdai simu nikupe hiyo yako. Ni kwa miujiza Jafet, sio kweli, hawakufunga tactically, magoli tu kwamba tumebutua butua na ikatokezea. Hao watu unawafungaje? Hujapima. Anapewa mwalimu wao plate, anasema tunakwenda kupata matokeo katika mechi kwa sababu tumepima Yanga hawana uwezo wa kupata matokeo. Mpe maiki yule mwalimu, muulize Simba kama atatarajia matokeo. Jafet, mdai simu nikupe hiyo yako.
Sawa Seifu, umezungumza hapo kwa asilimia kubwa kuhusiana na Young Africans, lakini vile ambavyo umetazama toka mwanzo wa kundi mpaka hapa walipofikia tamati, ugumu wa michuano ya klabu bingwa na ugumu wa michuano ya shirikisho ni upi hasa?
Jafet, tofauti ya klabu bingwa na shirikisho ni umepata matokeo gani katika ligi yako. Hii Jafet ieleweke. Kombe kubwa na dogo, right, haina shida. Klabu bingwa ni kombe kubwa, shirikisho ni kombe dogo. Swali langu Jafet la kiufundi, nataka namba ya mpira, kwa sababu mpira namba zake ziko tofauti sana na hizi namba za shule. Ndio maana mchezaji namba 3 anavaa namba 25. Mpira huna urafiki na namba za shule. Jafet, ikiwa kombe la klabu bingwa ni kubwa kabisa na shirikisho tulifanye ni kombe dogo kabisa, pokea swali la msingi sasa Jafet katika mpira, ili wasiojua nao wakajifunze. Kwa maana ukiwa bingwa klabu bingwa ni rahisi kumfunga bingwa wa shirikisho, ni kweli kwa hoja hizo zao hizo, si ndio? Inakuwaje bingwa klabu bingwa anafungwa na bingwa wa shirikisho?
Kwa sababu uwezo wa wachezaji ambao watakuwepo uwanjani kuamua hiyo mechi.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa bingwa wa shirikisho ukafunga bingwa wa klabu bingwa
Inawezekana.
na National Al Ahly chini ya mwalimu Benchika, ndio walitema bungo kombe wakifungwa na bingwa wa nani?
Walifungwa na bingwa wa shirikisho.
Kombe la ovyo dogo hilo, halina nguvu, watu wake hawajiwezi, wanachaguliwa chaguliwa. Jafeti, hakuna mtu wa Yanga anajua mpira bwana.
Kaka, unawavua nguo kiasi hicho?
Jafeti, ni maneno yao, mimi na wanukuu. Bahati mbaya mimi ni muumini wa kufuatilia mitandao ya kijamii. Hakuna mtu wa Yanga Jafeti anajua mpira. Sasa ukienda kuzungumza unazungumza maana yake Jafeti, labda nigusie tu issue ndogo katika medani ya mpira. Tuendelea kuzungumza na kufundisha. Katika medani ya mpira kuna wakati Jafeti unaweza kuwa umekosa ubingwa kwa sababu za hila za ligi yako, lakini wewe ni bora kuliko hata huyo bingwa. Kwa maana huyu bingwa alijiandaa. Kwa mfano ligi yetu, kuna hii ligi iliyokwisha ilikuwa ni makosa ya kibinadamu, na umeona makosa ya kibinadamu yameshindwa kwenda kutetea taifa. Umeelewa Jafet? Na nilikuahidi mimi mtoto yatima atatetea taifa kwa sababu haatishwi na baridi. Kila wakati anapigwa na baridi, baridi ikija anajua mtindo wa baridi hii, sina koti, lakini kipinda hivi itanipiga mgongoni, mbele nitapata kusinzia. Naam.
Langu nalotaka kuongeza hapo kwa dakika za mwishoni mwishoni, wapo baadhi ambao wameona kwamba mwamuzi amewanyima penalty ya wazi. Naomba Naomba nipate maoni yako kwa namna ambavyo umetazama mpira uliopigwa na Clement Mzize ukibabatizwa katikati ya mabeki wawili.
Ndio.
Ulitosheleza kutoa tafsiri ya maamuzi ya penalty katika zile sheria 17.
Jafet, inawezekana mimi nikizungumza nitaambiwa ni Simba. Inawezekana nikizungumza nitaambiwa ni Simba. Hii juzi juzi Simba tumecheza eh? Kuna mpira mmoja katika ligi, nazungumza, sizungumzi kimataifa, katika ligi tulipiga mpira mmoja, kama unakumbuka, tulibabatiza mechi yetu ya mwisho tukapata mkwaju wa penalty.
Naam.
Kwanza ulikwenda mkononi mwa beki, lakini upande wa pili Shomari Kapombe ndo alilengwa na ule mpira ambao ulipigwa na mwamba mmoja anaitwa Jean Charles Ahoua, fundi wa mpira. Mwamuzi alifasiri penalty kwa tukio la kushika au kusukuma Kapombe.
Ilikuwa ni kwa kusukuma Kapombe.
Alright, kwa nini ya kuamua hapa?
Ndio tusaidie sasa hapo.
Hakukuwa na yani unajua tafsiri yoyote ya kisheria inaangalia dhamira. Mpira wowote unaobabatiza unaweza kwenda mkononi kwa mtu kwa sababu dhamira ya mtu sio kushika, tofauti na kupeleka mkono na kuusukuma mpira utakapokuwa umekuja mkononi. Hiyo ndo tafsiri sahihi ya mpira, umefata mkono, na huwezi kuamua big match yoyote kwa mpira kufata mkono, wewe utakuwa mwamuzi wa ovyo.
Mkono.
Sasa miamba hii wasianze kutafuta sababu brother. Sababu kuu ni kuwa hawana timu na wamejaza wazee. Wadili hapo Jafeti. Hakuna mkwaju wa penalty wa namna ile, na iko wazi na wanajua, isipokuwa wamefeli pa kwenda kupata matokeo, wanatafuta mlango wa kupita. Na mimi nimeona Jafeti wamechanganyikiwa. Sasa cha kufanya Jafeti bana, waheshimu mpira na tunawaruhusu, tutawapa darasa la kuwafunza huwa tunafanya nini. Jafeti, robo finali ngumu.
Bana
Jafeti, kumbe kwenda robo kazi.
ni Seifu Mipapa almaarufu kama Seifu Simba. Umemsikiliza vyema hapa kwa zaidi ya dakika 20 ambazo tumepata wasawa kuzungumza naye. Yeye akiwa Tanga, Tanga raha, Tanga kunani. Yeye hupendelea kupaita mji mtukufu. Ni jiji pia ambalo limebarikiwa vitu vingi licha ya ukarimu, pia kuna warembo na mahaba, ndipo alipotokea lugha adhimu ya Kiswahili. Huko ndiko ambako chimbuko lilikoanzia. Yeye bado yupo huko na hatujui lini hasa atarudi, lakini miongoni mwa majuma yaliyokuwa yeye afike hapa ilikuwa ni hili ambayo tupo. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu azidi kupambania kile ambacho kinamweka huko ili arejee mjini, tuendelee kupata mengi mazuri kutoka katika kichwa chake kupitia kinywa chake yale aliyobarikiwa katika kutazama mpira, na kama hapa ameyazungumza mengi kuhusiana na Young Africans kupoteza hatua ya kwenda robo finali makundi, eneo ambalo wameishia miaka 25 iliyopita, walikomea hapo kama ambavyo walivuka msimu jana kwenda hatua ya robo finali. Si rahisi kama ambavyo Seifu anakwambia, hatua hiyo kumuona mnyama anagotea hapo sasa ni mara 6. Kwa wao itakuwa vipi? Mimi naomba kesho mara baada ya kumalizana na CS Constantine nitampigia simu ili tuiangazie Simba kwa wekundu wao wanajitazamaje. Wamebaki sasa kama wawakilishi wa bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo amesema, yote ni michuano ya CAF, tofauti ni vile ambavyo tu wewe unaweza ukatamka. Wamesalia wao, itakuwa vipi? Tutakujuza kutokea pale Mwembe Yanga, sababu uwanja wa Benjamin Mkapa hautaruhusu kupokea mashabiki kufuatia kufungiwa kwa sheria za kikanuni. Rungu limelimwa na CAF kama ambavyo habari zimekuwa zikitoka na kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports ulivyo ripoti. Seifu Simba, walau ni kuachia dakika moja ya kuzungumza sasa na wadau, kuzungumza na wanasimba na wale wote ambao wana mapenzi ya dhati na Seifu na utega sikio kwa dakika zote kusikiliza kile anachokizungumza. Karibu Seifu, tumalize.
Asante Jafet, lakini wakati tunamaliza kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kutoka Marekani. Hebu nikumbushe mji Jafet bwana.
Mji unaitwaje maskini ya Mungu?
Basi nitoe shukurani zangu za dhati kwa Uingereza pia na kutoka mji wa Leicester City na London kiujumla. Kuna wadau na wadau wote waliobaki, na napata mialiko pia, nimeitwa Korogwe na maeneo mengine, nende nikaone wadau. Niwashukuru kwanza, lakini jambo la pili Jafet, Mimi nikimaliza kila siku nasema Simba nguvu moja.
Naam.
Ila pia katika sheria, Jafet, hii ni gusie leo, watu wengi hawajui. Kuna ubaguzi halali katika sheria.
Ambao unahusiana na nini ubaguzi?
Ukiona jambo hili alikuhusu Jafet, libague, fanya linachokuhusu. Tunapasa kumuunga mkono Mohamed Mami Kola anakunywa sana sasa hivi. Hilo ndio jambo pekee ambalo Jafet linaweza likatupeleka mbele. Kwa hiyo ni wasiwa na Simba kwa nguvu moja, tusapoti klabu yetu na lolote kitakachokuwa, basi tujifunze ubaguzi halali ili kusongesha mbele timu yetu. Milango ni hilo Jafet.
Si dhambi kumzungumzia mtani wako pindi anapokuwa amefanya vizuri au amefanya vibaya pia. Seif Simba ndivyo ambavyo yeye anaweka nukta. Zungumzeni kwa nguvu moja kama ambavyo hivi sasa mnakwenda pamoja kwa michango mnaendelea kuitoa kupatikana kwa milioni kadhaa hivi, milioni 100 na kitu, ili muweze kulipa deni la kafu. Mimi niseme tu assalamu alaikum, nikutakie majukumu mema na wakati mwema. Endelea kufurahia kila kilicho bora ambacho unaandaliwa hapa Wisport. Langu jina ni Jafet wa Mipango, anayekutayarishia na kuhakikisha kwamba unapata hizo picha mjongeo hapo, picha mnato ni Augusto Tabibu. Uwe na wakati mwema.